Ni mmea au ni mnyama? Leo jicho la mtafiti wetu limetua kwenye viumbe wenye sifa za kushangaza ulimwenguni. Mtazamaji wetu, unajua kuna viumbe ambao si wanyama wala mimea? Basi kaa mkao wa kula tayari kwa uhondo motomoto. Karibu. Katika elimu viumbe, viumbe wenye uhai kawaida hugawika katika makundi mawili, wanyama na mimea. Makundi haya yana sifa zinazofanana na kutofautiana. Tofauti kuu baina ya wanyama na mimea ni kuwa wanyama wanatoka eneo moja hadi jingine na wanajitafutia chakula. Hali mimea hukaa pale pale na hutumia usanidi mwanga kujitengenezea lishe. Wanyama wana seli ambazo hupata virutubishi kutokana na chakula ambacho chaweza kuwa wanyama wengine au mimea. Hali mimea hutengeneza nishati kutokana na mwanga wa jua. Hata hivyo, kuna viumbe ambao wana sifa za wanyama na mimea pia. Yaani kama popo ambaye si ndege, si mnyama. Wao si wanyama, si mimea. Maajabu haya. Mmea mtegainzi maarufu Venus flytrap kwa Kiingereza hutega wadudu kwa majani yake. Pindi yaguswapo na mdudu, majani yanakuwa tayari kujifunga na kunasa mdudu huyo. Majani haya yanasogea haraka kuliko mdudu mwenyewe. Hawa tutawaitaje? Animoni wa baharini. Wamepewa jina hili kwa sababu wanafanana na maua ya nchi kavu, rangi nyingi ajabu. Kawaida, animoni wa baharini hunata mahali pakavu kama mwamba, japo kunao ambao huelea tu. Hata hivyo, huainishwa kama wanyama kwa sababu husogea polepole na kula wanyama ambao hunaswa na minyiri yao. Umewahi kuyaona matumbawe baharini? Wataalamu wa elimu viumbe wanadai kuwa viumbe wanaokuja kuwa matumbawe ni wanyama, japo mwonekano wake ni wa mmea. Wana rangi ya inati. Mmoja huwa kama kifuko ambacho kina minyiri mingi midogo iliyozunguka mdomo. Wanakula vinyama vidogo vya baharini pamoja na samaki wadogo. Ila pia hupata nishati ya jua kupitia usanidi mwanga. Hufanya hivyo kwa kushirikiana na miani midogo inayoishi mwilini mwake. Kila mmoja hutema kitu kama mfupa ambao huja kuwa mwamba. Watu wengi wanafikiria sifongo wa baharini ni mimea wala si wanyama. Hawasogei kama mimea, tena hawana misuli. Vishimo vingi mwilini huruhusu maji kuingia na kupita huku yakiacha lishe. Seli zake haziundi viungo kama za wanyama wengine. Wana jinsia mbili kwa pamoja. Wanaweza kuwa jike au dume wakati wowote. Hawa ni viumbe gani jamani? Humea au kuonekana kama kinamasi majini. Miani ina rangi aina aina, japo inafanana na mimea kwa vile haisogei na husanidi mwanga. Ina sifa za wanyama pia. Haina mizizi, matawi na mashina kama mimea. Huwa na seli moja au zaidi. Hali mimea huwa na seli nyingi. Mayungiyungi ya baharini yanafanana na mimea hali ni wanyama. Yanafanana na mayungiyungi ya kawaida.
Yanasogea baharini kwa kutumia mikono yao kujisukuma. Hayawezi kuogelea lakini wana viungo kama mikono na mdomo unaoelekea jua. Sehemu kuu ya mwili wake iliyo juu ina mdomo, mfumo wa mmeng'enyo na kinyeo. Kuna wanyama waitwao Euglena ambao huzaana kiasi cha kufanya maeneo waliyomo kukolea rangi ya kijani. Wana uwezo wa kusanidi mwanga na kupata lishe kama mimea tu. Lakini pia hula kwa mfyonzo ambapo wananyonya virutubishi kupitia seli zao. Si lazima watumie mwangaza wa jua kwa lishe. Wanaweza kula taka za viumbe hai kwa mfyonzo. Mnamo mwaka wa 2012, wataalamu wa elimu viumbe waligundua kiumbe wa kushangaza ambaye hupatikana katika nchi za Skandinavia na Amerika Kusini. Kiumbe huyu ana seli moja yenye vilaika vingi. Anatumia vilaika hivi kusogea majini na kutafuta miani. Akishameza miani, anabadilika na kuwa mmea na kutumia chembechembe za kusanidi mwanga kutoka kwa miani kupata lishe kama mmea. Lakini pia inasaga mwani kama mnyama tu. Kisha inaanza safari kwenda kusaka miani kama wanyama waondokavyo kwenda kuwinda. Kiumbe huyu amepewa jina la kisayansi Mesodinium chameleon. Koauchi au konokono wa baharini wa kijani ni nusu mnyama nusu mmea. Labda ndiye mnyama wa kwanza kujua namna ya kutumia umbijani au chani kiwiti. Wezi hawa. Maana yaonekana waliiba jeni zinazowawezesha kusanidi mwanga kutoka kwa miani waliokula. Hivyo si lazima wale chakula ili kuishi. Wanajitengenezea wenyewe kama mimea. Kisha kuna bakteria aina ya cyanobacteria ambao wana uwezo wa kutumia usanidi mwanga kupata lishe. Wanasemekana ndio wa kwanza kuunda oksijeni tunayopumua. Wanasemekana pia kuwa ndiyo asili ya chembechembe za umbijani au chanikiwiti zinazotumiwa na mimea katika usanidi mwanga. Kondoo wa baharini hawa ni viumbe wanaoweza kukua hadi milimita 5 na wanapatikana Ujapani, Indonesia na Ufilipino. Wanasanidi mwanga na kutoka eneo moja hadi jingine kama wanyama. Tumalizie na mayoga ambayo wengi huyaona mboga. Yanafanana na wanyama zaidi kuliko mimea. Ingawa ni kama mimea maana hayasogei, pia hayasanidi mwanga kupata lishe. Badala yake yanapata lishe kutokana na viumbe wengine. Hawawawindi viumbe kama wafanyavyo wanyama. Wanamea juu yake, iwe ni miti, wanyama waliokufa na kadhalika. Msamiati wa leo: usanidi mwanga au usanisinuru. Huu ni mchakato ambapo mimea ya kijani, baadhi ya wanyama tuliotaja na bakteria hubadilisha maji, hewa, aina ya kaboni dioksidi na aina fulani za chumvi kuwa kabohaidreti kwa kutumia mwanga wa jua na umbijani au chanikiwiti. Umbijani au chanikiwiti ni maada za rangi ya kijani katika mmea fulani. Neno kusanidi lina maana ya kuunda, fua au tengeneza. Kitendawili cha leo. Kitendawili.
Tega.
Zimetoka zikiwa nyeupe visiginoni.
Matete.
Methali ya leo: dunia rangi rangile. Methali hii ina maana mambo ulimwenguni hubadilika. Ulimwengu umejaa maajabu kama tulivyoona leo. Lugha. Leo tumetumia maneno vilaika na malaika, ambapo vilaika ni udogo wa malaika. Neno hili lina maana mbili. Maana tuliyotumia hapa ni ya nywele ndogo ziotazo mwilini, sana sana mikononi na miguuni. Umoja wake waweza kuwa laika au laika. Malaika ni kiumbe wa kufikirika katika imani za Kikristo, Kiyahudi na Kiislamu, ambaye hutumwa na Mungu kwa binadamu. Fasiri zake hutegemea dini inayohusika. Wingi wa malaika ni malaika tu. Kama umependezwa na video hii, tuunge mkono. Onyesha umependa video hii. Gonga subscribe na kengele pia. Tusafiri pamoja katika safari ya kutafuta maarifa. Usiachwe nyuma, maana msafiri ni aliye pwani. Asanteni.